Mke wako umemwacha. Wakati ulikuwa naye si ulikaa na mimba iwe? Ukaogopa mke wako akijua atakuwa matatizo. Leo mke wako umemwacha na unajua thamani ya hii mimba, si ndio? Yaani mimi hilo silijui. Ila kusema nikupe mtoto wangu mlee iko kitu hakuna. Sija kukataza. Huyu mtoto ni mali yako na wewe ndo baba. Nikijifungua salama utakuja kumuona nyumbani. Lakini sio kukupa mtoto kamlee. Hicho kitu futa. Tena futa kabisa bandala kwenye akili yako.
Wewe mwanaume nakuchukia. Yaani umenifanya kila mwanaume ninayekutana naye anione mimi siko sahihi. Kwa nini lakini?
Masozi, kelele zako hazitakusaidia chochote. Sana sana unajichosha tu kwa kushindwa kutumia vema kinywa chako.
Nimesema kwa hili utalilipia na talaka yangu utaitoa.
Pole. Hivi kwa nini usimpe talaka? Ili uepuke hii adhabu yote inayokupata.
Tunda, siwezi nikampa talaka kirahisi rahisi. Mimi nataka atambue kwamba mambo ambayo amenifanyia yeye hayakuwa mambo mazuri.
Kwani bado unampenda?
Nampenda, ila tabia ambazo anazo sikutarajia kwamba anaweza akawa na tabia kama hizi. Mimi mke wangu nilihitaji awe na tabia nzuri, tabia njema, aniheshimu. Lakini sivyo, amekuwa tofauti kabisa. Kama hivi unavyoona. Kiburi, mjeuri, msaliti. Hapa aliondoka mwenyewe, mimi sikumfukuza, ila kutokana na matendo yake mabaya aliamua mwenyewe kuondoka hapa nyumbani.
Kama mambo gani?
Amekuwa akiisaliti sana ndoa yetu, na ndio maana mimi sikusita, nilimwekea tego.
Tego?
Lakini sikufanya hivyo kwa nia mbaya. Nilifanya hivyo ili nimlinde dhidi ya maradhi.
Ni tego la aina gani ulimwekea?
Nilimwekea tego ambalo endapo ataisaliti ndoa yetu hatoweza kushiriki tendo na mwanaume yeyote yule mwenye dhamira ya kufanya naye hivyo. Na si mwanaume tu, hata yeye pia hawezi kufanya hivyo endapo tu akiwa na dhamira hiyo. Si kwa mwanamume, si kwa mwanamke.
Hasa nini hatima yake?
Hatima yake si kwamba mimi nitaamua kumpa talaka. Vifungo vyake vyote vitafunguka. Kwa sasa siwezi kumpa talaka. Nataka kwanza dunia imfunze adabu, ili next time akiamua kuwa mke wa mtu atulie kwenye ndoa yake na aiheshimu. Ila sasa mwache kwanza dunia imfunze.
Nashukuru sana Tunda kwa kuitikia wito. Wewe ni mwanamke sahihi sana.
Na muda mchache hapa kuzungumza na wewe. Sema chonitie.
Nimekumisi sana na najutia maamuzi ambayo niliyochukua. Nahitaji Tunda tuweze kuishi kama zamani. Nitafurahi kama ungerudi nyumbani Tunda.
Namaanisha nirudi kwako. Nimesahau nini nyumbani kwako? Au narudi kama nani? Mimi sio mke wako tena. Kwa hiyo usipende kuropoka vitu ambavyo huvijui. Siwezi kurudi kwako Bandala.
Sikia nikwambie kitu tu. Unajua kuna vitu nilikuwa napata kutoka kwako, sasa hivi nakuwa sivipati tena. Maisha yangu yamekuwa magumu kiukweli. Najuta kukupoteza Tunda. Naomba unisamehe. Eh?
Unavuna ulichokipanda baba. Sawa?
Sasa unaenda wapi?
Bwana Shunda, kutokana na uzito wa hili swala, Bwana Bandala alishindwa kukufuata moja kwa moja wewe, ndio maana akaja kwangu, amenishtakia, amenielezea kila kitu, nimemuelewa, nikakuita wewe, basi tukae hapa tujadili, tujue tunafanyaje umsamehe huyu. Awali ya yote unakumbuka kwamba huyu pia ana tatizo na hilo tatizo aliyesababisha ni wewe. Hebu msamehe kijana mwenzio, eh? Muyaongee muyamalize.
Mwenyekiti, mimi nashukuru sana. Nashukuru. Nashukuru sana kwa sababu Mungu leo amenionyesha mwezi wangu. Unajua mimi nilikuwa najiuliza, hivi ni kiumbe gani ambaye anamrubuni mke wangu? Sababu ghafla tu mke wangu akaanza kubadilika tabia. Mara kiburi, dharau zimemzidi, ujeuri. Akienda sometimes kurudi usiku wa manane, nikimuuliza majibu yake hayatoshelezi. Nikasema hapa kuna kitu. Nikaamua sasa kulitengeneza jambo lenye usiri ndani yake ili nijue nini kinachomtatiza. Na kweli jambo nililolitengeneza limenipa majibu. Na majibu yenyewe sasa ndo haya. Mwenyekiti, huyu bwana ni dhalili, fedhuli.
Shunda, unanitusi.
Mimi sikutusi. Wewe ni barazuri. Maana yake ni nini? Eh? Wewe unatembea na mke wangu. Wewe si unataka kunivua mimi nguo? Utu wangu uko wapi? Maana yake unanianika sasa mbele za watu kwamba mke wangu akipita watu wamnyoshe vidole, mke wa Shunda yule anatembea na Bandala. Ili kunifedhesha mimi, kunizalisha mimi nionekane si lolote ndani ya jamii.
Shunda, kumbuka hii dunia kila mwanadamu ana mapungufu. Eh? Leo huyu, kesho wewe. Huyu pungufu lake kubwa uzinzi, kuchukua wanawake za watu. Sasa ameshalijua kosa lake na ndio maana amekuja hapa. Tukae chini, umsamehe huyu. Huyu kijana mwenzio, mwanaume mwenzio. Eh? Kuwa na moyo wa binadamu, safisha nia, safisha moyo wako.
Sasa mwenyekiti, hapo nakuelewa vizuri. Wewe sasa ina maana wewe unatetea wagoni sasa na wazinzi. Na kwa maneno yako ambayo mwenyekiti unazungumza, mimi nina mashaka ushachukua mlungula.
Bwana Shunda, mimi niko hapa kwa ajili ya kutetea wananchi wangu. Sawa? Eh?
Wagoni.
Sikiliza basi. Sijapewa rushwa na sichukui rushwa, sipewi hongo, sifanyi chochote. Nafanya kazi yangu kwa ufanisi kabisa niliyoagizwa na serikali.
Sasa mimi nikwambie kitu kimoja mwenyekiti. Mimi siwezi nikatoa msamaha kwa watu wa aina hii. Watu ambao hawajui nini maana ya thamani ya mke. Mke anauma mwenyekiti. Bandala, sitokaa nikusamehe. Na mimi nakwambia hivi mwenyekiti, hiki kikao mimi kishanishinda. Kikao kishanishinda. Kama umeamua kumsamehe, msamehe wewe mwenyekiti, lakini mimi mwenye jambo langu hili sitomsamehe abadani. Hiki chako wewe.
Sasa kwa hiyo Shunda umenisusia mimi.
Potelea mbali mwenyekiti, wewe utajua mwenyewe. Kama
Hiyo sio sheria, lakini ndugu yangu mimi mwenyekiti niko kwa ajili yenu. Kama unanivunjia heshima na maana ipo siku ukipata tatizo mimi sikusikilize. Haya yote umeyataka wewe bwana Kinywele.
Wewe kwa nini una tamaa? Kwa nini usitulie na mkeo? Wewe umeoa umemweka mwanamke ndani. Kama ulikuwa hutaki kuweka mwanamke ndani ungefanya mambo yako kwanza, alafu ndio uoe. Leo sasa ulivyokuwa una haya, unachukua wanawake za watu manake nini? Eh? Wanawake wangapi wako huko wana wanaume, watafuta wengine, unataka kugombana na watu kwa nini? Haya limekukuta sasa. Mimi mwenyewe nimeshindwa kuamua hapa. Utajua wewe. Sitaki kabisa kuniingiza kwenye mambo yenu ya ajabu hapa.
Shikamoo mama.
Marhaba, vipi hali?
Ah, salama, sijui nyie huko kwenu.
Salama, mambo anasemaje?
Sawa.
Haya, wapi tena?
Ah, nanyosha nyosha miguu tu, nimechoka huko nyumbani.
Haya, huyo kivuruge wako hajambo?
Mimi nishaachana naye huyo mwanaume. Nilishindwa na vitimbi vyake, visa. Yaani fika kipindi alikuwa anafanya vitu vya ajabu sana, nikaona bora tu nimwache na maisha yake. Lakini nashukuru Mungu kanifungulia njia. Nimeolewa sasa hivi mke wa mtu.
Amani. Vizuri. Jambo liloamua zuri. Kwa sababu bwana wewe unaishi na mtu. Ukishaona huyu mtu haelekei, kila unachomwambia yeye haelekei, unachomshauri ashauriki. Asikuumize kichwa, achana naye, fanya mambo mengine. Kwa hiyo umefanya maamuzi mazuri.
Kwa hivyo mimi namshukuru Mungu tu, mambo yangu yanaenda sawa.
Eti.
Vipi nani Shinuna anaendeleaje?
Shinuna jambo, anaendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Vipi mambo bado?
Ah, mambo sasa hivi ndo yanakaribia karibia.
Haya mama, basi tuwasalimia nyumbani, msalimie baba Shinuna, wasalimie wote.
Sawa.
Shinuna, yani nina furaha sana. Nina furaha ya kupitiliza. Yani kwa hofu yani nilokuwa nayo muda wowote. Embe limeshaiva ile. Muda wote linadondoka tunalimenya. Taratibu tu. Shinuna, naomba unitunzie huyu mtoto. Akizaliwa tu lazima nije nimchukue mtoto wangu. Na hata ukitaka utakuja utamuona. Safi, lazima apate malezi ya baba na mama. Si unajua bwana. Si unaona washikaji zangu wote. Sasa Kabe juzi tu demu wake kajifungua. Ah, naona halafu kapata mtoto wa kiume. Mama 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 mama. Msindo ndo mke wake mjamzito kama wewe. Ila huyu akizaliwa lazima nimtaje babangu mdogo Jibebe. Mimi nakwambia. Kweli?
Unanifurahisha sana Bandala. Kwanza hakuna sojua kama hii mimba ni ya kwako. Si unanielewa? Alafu cha pili, huyo Kabe unayemsema wewe mke wake amejifungua. Mwenzio anajali mke wake. Huyo Msindo unayesema mke wake mjamzito, naye pia anamjali. Na kuhusu swala la kumuita mtoto Jibebe, mimi simjui. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo usitegemee mimi nikija kuzaa huyo mtoto nitakupa umlee. Hicho kitu hakipo. Mtoto wangu mimi siwezi kukupa umlee wewe. Hii ni damu yangu mimi. Wakati na mimba changa nilikuambia ukawa unanikana. Wazazi wangu wakapambana wamenilea mpaka leo hii na mimba hii ya leo ya kesho. Leo hii umeona mimba imekuwa inakaribia kujifungua tena ndo unajifanya mtu. Siku zote ulikuwa wapi? Yaani hicho kitu kwenye akili yako kitoe kabisa. Mtoto wangu ni mali yangu mimi na wazazi wangu walopambana mpaka leo hii na mimba kama hivi wananihudumia, natembea na mimba yangu imekuwa bado kujifungua.
Sasa Shinuna, mambo ya mke yanakujaje hapa? Mimi mke wangu nimeshaachana naye muda tu. Mimi hapa niko na wewe. Kwa tuongee habari zangu za mimi na wewe. Sijui unanielewa? Sasa hizo habari za mke zinafuata nini? Huyu mtoto bwana, huyu ni mtoto wangu. Huyu mtoto mimi akizaliwa lazima nije nimchukue nitembee tembee naye. Vibamba nini? Takuwa mnyamwezi. Mimi nakuchana.
Mke wako umemwacha. Wakati ulikuwa naye si ulikaa na mimba wewe? Ukaogopa mke wako akijua atakuwa matatizo. Leo hii mke wako umemwacha na unajua thamani ya hii mimba, si ndio? Yaani mimi hilo silijui.
Ila kusema nikupe mtoto wangu mlee iko kitu hakuna. Sija kukataza. Huyu mtoto ni mali yako na wewe ndo baba. Nikijifungua salama utakuja kumuona nyumbani, lakini sio kukupa mtoto kamlee. Hicho kitu futa. Tena futa kabisa Bandala kwenye akili yako.
Sasa Shinuna, si vitu vya kusameheana tu hivi, eh? Tukae tuyajenge mambo yaishe, tulee mtoto wetu. Tatizo liko wapi? Eh? Sawa, ulichokiongea huko sahihi, ila hata nikipata fursa kama hiyo ya kuja kumuona mtoto wangu, basi poa, ni shukrani pia, nitashukuru, ila babake atamjua ni nani wa kweli, haina shida.
Unakaribishwa.
Talaka hii itatibu matatizo yenu yanayowasumbua kihisia katika miili yenu. Mko huru sasa, vifungo vyenu vimefunguka. Kuanzia sasa si mke wangu, kwa hiyo mko huru.
Mimi Shunda, labda tu niseme kitu kimoja. Nakupongeza sana. Tena sana. Yaani nashukuru kwanza umefanya jambo la kiungwana. Yaani hawa wasipojifunza kwa hili hawatojifunza kwa lolote, na sehemu nyingine yote hawatoweza kujifunza ikiwa kama watu wazima. Unajua wachache sana wanafanya vitu kama hivi. Maamuzi magumu unayafanya kutoka moyoni mwako. Moyo mweupe, hivi ndio inavyotakiwa hivi. Usikurupuke. Nadhani hawa ni watu wazima, wanajitambua. Kwa hili watajifunza tu.
Ndio maana nikataka uwepo hapa, uwepo uwe shahidi, kwa sababu hii talaka nimeitoa nikiwa na moyo safi kabisa, kwa sababu bwana alikuja kunishtakia mimi, sawa. Nikaja siku ile nyumbani kwako, lakini hatukupata mwafaka. Ila baada ya kukaa na kujitafakari, nikaona ya nini kama kosa limeshatendeka, mke wangu ndiyo mkosa, huyu bwana ndo hivyo kashatenda makosa na yeye. Nikaona si mbaya nilimalize hili tatizo, kwa sababu kama kuwa ishakuwa. Kwa mwenyekiti katika hili na sana umejionea, kesho na kesho kutwa mimi tena sina lawama, kwa sababu tayari nimeshajivua katika hii dhambi.
Sawa. Ila mimi hapa nilitarajia ugomvi, unajua. Unajua napokeaga kesi za shida, mbengele mbengele, hata kama naitwa njoo huku mwenyekiti. Mimi bwana huwa naitendea haki kazi yangu. Kama mwenyekiti, ni mimi nimetumwa na serikali bwana. Ehe, kwa hiyo popote pale mimi naenda bwana tusaidie ili mimi naenda, sina ile njooni hapa. Kwa hili nimefurahi sana. Kwa heshima yako nimekuja kusuluhisha jambo kama hili. Saa hizi nilitarajia mtu ametoka shingo, mara mtu bega si huyu kapiga huyu, lakini wewe ni muungwana sana. Umetenda haki. Wewe umetoka kwenye mifupa ya mwanadamu.
Baza, mimi nikushukuru tu kwa uungwana wako na kwa busara zako na kukunjua nafsi yako kwa roho moja. Nakushukuru sana. Kwa hiyo niko vizuri sasa hivi.
Bwana Bandala, labda mimi nikwambie jambo moja. Katika hii dunia sio kila mtu ana moyo mwepesi. Kuna watu wengine wana mioyo migumu. Ila katika hili unatakiwa ujifunze sana. Siku nyingine usije ukadiriki kufanya kitu kibaya kama hiki. Mke wa mtu ni sumu. Mke wa mtu anauma sana Bandala. Ila mimi nikwambie tu kwa moyo wangu mimi umesamehe, moyo wangu mweupe kabisa. Ila kaa tu na kuyatafakari vizuri haya maneno ambayo nakwambia. Usiyapuuze, atakusaidia sana. Kuna leo na kesho ndugu yangu. Usipoamua kubadilika mwenyewe, basi raia watakubadilisha. Hilo ndo la kuzingatia Bandala.
Bila shaka hawa ni watu wazima kama nilivyokuambia Shunda. Yaani wamejifunza kwa sababu hapa watu waliowaambia ni watu wanaojitambua.
Yaani wamejifunza vya kutosha tu. Mtu kama hajajifunza basi ujue ana matatizo kutoka kwenye ubongo wake. Jamani, jambo limepita kwa heri, sio shari. Basi hatuna budi kupeana mikono, mambo ya amani yaendelee jamani.
Sawa mwenyekiti, mimi sina tatizo.
Bwana Bandala, mkono pokea.
Naona kuna ugeni.
Tumevamiwa kidogo hapa na ugeni. Samahani sikuambia mapema kwa sababu ugeni wenyewe umekuwa ni wa ghafla.
Mantahofu mume wangu. Jamani, karibuni, jisikieni mko nyumbani. Karibuni sana.
Ndio hivi tushajisikia tuko nyumbani. Ila sisi ndio tuko tunaaga hivyo tuondoke. Sasa kwa heshima ya mama mwenye nyumba, sisi tunaondoka.
Jamani, mbona ghafla hivi? Nimefika tu mnaondoka. Mti hata baraka kidogo nikapike kijipilau. Munywe na vijijuisi, mtie baraka nyumbani kwangu.
Ampendi kunywa wenyewe?
Bwana, sisi ndo safari. Usinitamanishe. Wewe tu andaa siku, mwenyekiti bwana njoo, mimi nikija hapa nijisosomole sasa.
Basi sawa mwenyekiti, mimi niwatakie safari njema jamani, huko mwendako.
Aya, mbaki salama.
Umenifurahisha sana. Umeongea kwa kujiamini.
Nimefanya makusudi. Hivi unajua yule kijana ndo alikuwa mume wangu.
Aise, mbona nimechelewa sana kulifahamu hili?
Mungu alitaka ufahamu kwa njia hii.
Wazungu wanasema this is a fair challenge.
Yeah, this is a fair challenge.
Wewe ni wangu wa leo na kesho.
Wakufa na kuzikana.
Jamani tunda.